Kuhusu funga ya Arafa, Mtume aliulizwa, ewe Mtume, saumu ya Arafa ina fadhila gani? Aliulizwa Mtume, ina fadhila gani? Mtume akasema, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu na ninategemea kwa Mwenyezi Mungu, ayukaffira sanata allati qabla, ukifunga kwa ajili ya Allah, Allah atakusamehe madhambi ya mwaka uliotangulia. Allahu akbar. Wallati ba'da, na utasamehewa madhambi ya baada yake, yale madhambi madogo madogo. Tuna madhambi mengi, tuna madhambi ya vigavu. Kuna watu wana matumbo kwa ajili ya vigavu. Tuna madhambi ya uongo, tuna madhambi ya uzulumati, tuna madhambi ya kuweka ndimi zetu kwenye vinena vya mahawara. Unataka usifiwe tu, hawara akusifia, akuganganie, na una Mola wako. Mnafanya haya kwa mahawara na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuoneni. Tunaingia katika masiku mazuri, tutubie kwa Mwenyezi Mungu na tuyaache yale ambayo yatamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata masauti siku hizi sio mazuri. Watu mnakula vimate vibaya vibaya. Mlevi anapita umo umo, mnyakanyanga umo umo, umo umo, ndo anaumwa visonono, wanaumwa umo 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 umo, unainama unapiga na magoti kwa hawara. Mnapoambiwa na madaktari vina madhara hamsikii. Waulizeni madaktari, kuna madhara. Asili ya kinywa kuna mikrobi yake, na sehemu za siri kuna mikrobi yake. Ukichukua mikrobi ya sehemu za siri ukiweka kinywani kuna madhara, na ukichukua mikrobi ambayo uko kinywani ukiweka sehemu ya siri kuna madhara. Waulize madaktari. Lakini ukishaambiwa fulani ulinifurahisha, umenifurahisha, na kesho unataka uende uonekane wewe ni shujaa. Kesho tujipendekeze kwa Allah, kesho tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufunge siku ya kesho, tuombe dua, tujisogeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufuate yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Dunia leo, dunia ina mengi sana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutustiri na kuweza kutuhifadhi. Sahaba ambaye anaitwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu anasema, ubudillaha kaannaka tarahu, muabudu Mola wako kama kwamba unamuona, na kikumbuke kifo kama kwamba wewe wakati wowote utakiingia kifo kile. Kisha akasema, wa'lam anna qalilan yughnika khairun min kathirin yulhika. Akasema fahamu ya kwamba kidogo kinachokutosheleza wewe na ukamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri na ukajisogeza vizuri kwa Mwenyezi Mungu, hicho kidogo ni bora kuliko vingi ambavyo vinakupumbaza unamsahau Mwenyezi Mungu. Wengi katika mapato ndio tunamkosea Mwenyezi Mungu. Wengi katika mapato ndio tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye kakuumba wewe mwanadamu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu alikutoeni katika matumbo ya wazazi wenu hamjui chochote. Wajaala lakumus samaa, alikupeni masikio. Wal absara, akakupeni macho. Wal afida, akakupeni na akili nyinyi, ili mpate kumshukuru. Lakini hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Albirra la yabla, wema hauozi. Wa dhamba la yunsa, dhambi haisauliki. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Kwa makosa tunamkosea usiku na mchana, ni mwingi mwenye kusamehe waja wake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ashukuru Allah, rehma na amani zimwendee Mtume. Qala rajulun li Muadh ibn Jabal, bana mmoja amesema kumwambia Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ni sahaba wa Mtume, akamwambia alimni, ewe Muadh ibn Jabal nifundishe. Muadh ibn Jabal akasema fahal anta mutiiya, je, wewe utanitii kwa yale ambayo nitakayokuambia? Akasema wa inni ala taatika la harisun, mimi katika kukutii wewe nipo tayari, lolote ambalo utanambia. Sikiliza maneno ya Muadh ibn Jabal, akamwambia sum, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa aftir, na ufuturu au funga na ule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waswali, na ukijaliwa swali, waswali na ukijaliwa swali, wanam, na ukisikia usingizi lala, waktasib, tafuta mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala ta'tham, wala usitendi mabaya, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yanahitajika ndugu zangu Waislamu, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ulimwengu umekuwa ulimwengu mbaya, inabidi watu tujikurubishe kwa Allah. Leo watu wengi wanapenda kwenda kwa hawara, sababu hawara anamridhisha kinyume cha maumbile. Huyu mwanamume mpaka anamsahau mke wake, na mahawara leo wanakusudi ili huyu mwanamume aniganganie, acha mimi niwe namridhisha kinyume cha maumbile. Na wanamume wengi, kwa maana dunia leo inalana, akipata mwanamke mwenye kumridhisha kinyume cha maumbile, si anamsahau mke wake, wanatupwa watoto, wanatupwa, mtu ananyemelea kwa hawara. Wallahi, kuna wakati mtu anakana kihawara kina sura mbaya, utafikiri ni chini ya sufuria, lakini anamgangania. Kwa nini anamgangania? Anampa kinyume cha maumbile. Na ukitizama ana mke wake ni mzuri ambaye anapendeza, lakini kamtupa na watoto. Mpaka watu unajiwaza, mbona kagangania kile kihawara? Kinamkubalia kinyume cha maumbile. Na hii dhambi imekithiri, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndio maana balaa zinazidi dunia leo yote, balaa zinazidi, matatizo yanazidi. Kuna mambo Allah yaridhii. Kwa kweli tujikurubishe kwa Allah. Hewe ambaye una tabia ya kumgangania hawara anayekupa kinyume cha maumbile, muogope Allah, tubia. Ewe ambaye una hawara, umemtupa mke wako kwa hawara, unakwenda unaweka mdomo wako sehemu za siri, hawara malaya, panaingia kila mtu na kila mbegu inamiminika mle, utakuja kumletea mke wako matatizo, maradhi. Ndio maana unakutana mke wa mtu kila wakati anaenda kuonana na daktari, naye mainfection, trompe zinaniuma mara kadha. Kumbe mume wako yuko anaenda kwa mahawara na midomo anaweka kule, alafu baadaye anakuja kwako anakuletea mikrobi. Ndio maana wewe mke unakwenda kwenda sana hospitali. Wake zetu tunawapelekea sana madhara kutoka kwa mahawara. Mke tumbo linamsumbua, mainfeksio yanamsumbua. Ewe na infection siku hizi. Alafu wanawake wa Kiswahili siku hizi wana problem, anakuambia tu mume wangu kimwana mimba kinanisumbua. Nikimwana mimba, mume wako ameshaenda kuzoa vibaba virusi huko amekuletea wewe. Mainfection, Mwenyezi Mungu atunusuru. Sijui nizungumze lugha gani mnisikie. Na kuna wengine hapo watashuka Ijumaa unaenda kula kwa hawara, hamna hata uoga. Mambo ya kuikana hawara ya acheni, oa. Mke achukie watu wa kusema oa, mke wa pili, wa tatu, wa nne, kuliko kukaa unazini. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Oweni, unajinyima starehe ya nini? Wewe unajua ukiwa na wake wawili unakuwaga mwamba shekhe. Ukienda huku uko mwamba, ukienda huku uko mwamba. Ila inataka uwe imara. Unaweza ukapinda mgongo mara moja, nataka uwe imara.
Ukienda huku anakuambia usilali kule ulalagi. Ukija huku anakuambia usilali kule ulalagi. Unaweza ukapinda mgongo. We imara, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe hilo. Kisha tumsalie Mtume wetu Muhammad. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima amtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wadallahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirina bil janna wa anna ma'ahum bikaramika ihsanika ya akramal akramin. Allahumma aiz al islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma sallimna min afati dunya fitnatiha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya. Ee Mwenyezi Mungu kila mwenye maradhi mponeshe maradhi yake. Ee Mwenyezi Mungu kila mwenye maradhi mponeshe maradhi yake. Ee Mwenyezi Mungu watu wengi hapo wanaumwa pressure, Mwenyezi Mungu aponeshe pressure. Ee Mwenyezi Mungu watu wengi wanaumwa diabeti, Mwenyezi Mungu aponeshe diabeti. Ee Mwenyezi Mungu kati yetu kuna watu wanaumwa fua, Ee Mwenyezi Mungu aponeshe maradhi ya fua. Ee Mwenyezi Mungu kati yetu kuna watu wana matatizo ya nguvu za kiume, wape nguvu za kiume watumie katika njia ya halali. Ee Mwenyezi Mungu miongoni mwetu kuna watu wanahitaji kwenda hija, wana uwezo, wape uwezo waweze kwenda hija. Ee Mwenyezi Mungu kati yetu kuna watu wana hawara, wanashindwa kuacha mahawara, saidia Mwenyezi Mungu, wape imani waache hao mahawara. Ee Mwenyezi Mungu ausaidia waweze kuwaoa hao mahawara zao. Ee Mwenyezi Mungu kati yetu kuna watu wana krizi, Mwenyezi Mungu tupe fedha. Ee Mwenyezi Mungu kuna watu biashara yao haitoki, Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe baraka. Ee Mwenyezi Mungu kuna watu hawana kazi, wape kazi. Kuna watu hawana nyumba, Mwenyezi Mungu wape nyumba. Ee Mwenyezi Mungu kuna watu hata leo rasio ya kutoa hawana, saidia wapate rasio. Ee Mwenyezi Mungu saidia tupate urahisi wa usafiri kwenda katika shughuli zetu. Ee Mwenyezi Mungu ipe baraka Burundi. Ee Mwenyezi Mungu zidisha riziki Burundi. Ee Mwenyezi Mungu tuondolee krize katika Burundi. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba tufanyie sisi waja wako wepesi, maisha yawe mepesi katika nchi yetu ya Burundi kwa rehema zako na baraka zako. Ee Mwenyezi Mungu krize imezidi katika hizi siku, Mwenyezi Mungu tuondolee krize ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis sala.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.